Kwa hiyo hapo ndo likazaliwa wazo la kutengeneza kitu kinachoitwa Afya Check Campaign, ambayo hii ni kama kampeni ya outreach ambayo lengo lake kuu kabisa ni kuwafikishia huduma za afya Watanzania wote.
Mama Samia oye! Mheshimiwa mgeni rasmi na mkuu wa wilaya ya Ilala, tumemsikia MC ambaye ni dokta hapa ametoa takwimu ya wilaya mbalimbali walivyochangia damu na kujitokeza kupima. Sasa mimi niseme jambo moja, Ilala hatunaga shughuli ndogo. Kweli au sio kweli? Ilala dokta, hatuna shughuli ndogo. Tukipewa jambo tumepewa na tutaonyesha. Kwa hiyo niombe wananchi, tupo hapa tukapime, lakini zaidi tuwataarifu na walokuwa nyumbani. Kwa hiyo tuwaonyeshe hawa timu ya Afya Check kwamba sisi ndio jiji la Dar es Salaam. Lakini vile vile jambo la pili, niwaombe tujitokeze kupima, tuachane na ile kasumba ambayo huku sisi tunaishi Uswahilini. Tunasemaga kwamba ukipima ukijigundua na ugonjwa ndio unapoibuka. Yaani mtu unaogopa kwenda kupima, unajua kwamba kama ulikuwa unatembea huko mzima, ukijijua kama una ugonjwa wa moyo ndio utalala kesho yake. Haiko hivyo. Ukijigundua mapema utaanza kujicontrol na utaepusha gharama zaidi. Wamama sisi tuna changamoto nyingi sana na mbaya zaidi tunatembea nazo. Yaani unajiona huko mzima, kutokana na biological tulivyojengewa huwa inatusaidia tunakuwa tu kama tuko strong. Hata ukiwa na mtoto wa kike na wa kiume, wa kiume unaona mtoto wa kike anavyojikaza kuliko wa kiume. Kwa kiume kidogo tu kamelala. Lakini wa kike tuna magonjwa mengi, tuna matatizo mengi, tuna changamoto nyingi, lakini tunatembea nazo. Tujitoe, tuende tukapime. Wanapima saratani ya matiti, saratani ya kizazi, uvimbe na mbaya zaidi, yani na nzuri zaidi, jambo zuri zaidi ambalo tunatopewaga tu huduma kupimwa, lakini hapo unapata hadi dawa.
Tumieni nafasi hii ambayo imetafutwa na serikali, ambazo ni nafasi adimu sana kuzipata, kwamba tunaenda kufanya check up ya afya zetu, lakini sio tu check up, kuna huduma zinaweza zikawa zilifanyika kule nyuma, lakini hapa kutakuwa pia na upatikanaji wa dawa. Hili ni jambo kubwa sana, na ndugu wananchi, niwaombe sana, hasa nyinyi ambao mmefika leo, tukawe mabalozi tukapeleke taarifa kwa wananchi. Wapo wananchi ambao wamekuwa wakipata shida, na kwenye ofisi yangu nimekutana na makundi mbalimbali yakitafuta huduma. Wengine wakienda kwenye hospitali huko wanashindwa kugharimia zile huduma za matibabu, lakini leo tumepata hii fursa. Watu hao wengine wanaweza wasifike, alafu baada ya wiki tu unaona wanagonga mlango kwa mkuu wa wilaya. Lakini hapa wote tutapata huduma, na nimeelezwa pia kwamba wale wenye bima, imeelezwa pia kwamba waje na bima, lakini kutakuwa na zoezi lingine pia muhimu sana kwenye haya mabanda, utoaji wa bima za ICHF, lakini NHIF nao watakuwepo hapa. Lakini tuna banda zuri sana la dawa pale. Niwaombe wananchi tutumie nafasi hii, na mimi nilimwomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa ukubwa wa halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam na wingi wa watu, sisi ndio tunabeba mkoa wa Dar es Salaam. Na mimi nilimwomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akaridhia kwamba Ilala iwe ya mwisho katika zoezi hili kutokana na wingi wa watu wake. Wananchi hawa wanahitaji huduma, na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anataka wananchi wawe na afya bora. Ukiwa na afya bora na njema, maana yake unaweza kufanya kazi na kutekeleza majukumu yako. Amekuwa akifanya jitihada mbalimbali za kuhakikisha anaboresha huduma za afya kwenye hospitali zetu za serikali, lakini na ujenzi wa vituo vya afya katika maeneo ya karibu ili kuweza kuwahudumia wananchi kwa karibu zaidi. Lakini sambamba na hilo, serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imekuwa ikifanya kazi kwa karibu sana na wadau wengine wa maendeleo na sekta binafsi katika kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma za afya katika nchi yetu. Swala la msingi hapa, tutapata pia elimu ya namna gani tunaweza tukajikinga na magonjwa haya yasiyoambukiza ambayo ni hatari zaidi yakiingia mwilini, sio kama yalivyo magonjwa mengine.
Maana yake akiingia yamefika, utaishi nayo na pengine yanaweza yakakusaidia pia kwenda kula ambako tumetoka. Na sisi kama serikali, dhamira ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni kuona kwamba wananchi wanakuwa na afya bora, na ndiyo maana hata Mheshimiwa mkuu wa mkoa ni katika kumuunga mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliweza kukutana na Dr. Isaac Maro pamoja na wadau wengine wote ambao wameshiriki kwenye zoezi hili, ikaandaliwa hii huduma ya upimaji afya bure. Sasa Ilala kama tulivyopata nafasi hii na kwa majimbo yetu matatu yote, na nina imani kwamba wananchi, na kwa sababu tumetangaza vya kutosha kupitia magrupu ya WhatsApp, lakini kupitia pia taarifa mbalimbali za habari, ninaamini kwamba wananchi wanazo taarifa, lakini yawezekana katika jamii zetu pamoja na uwepo wa magrupu hayo, sogozi sijui wanaita siku hizi, kwamba wapo wananchi wanaweza wakawa hawaingii kule, lakini kutokana na pilikapilika za jiji letu la Dar es Salaam, maana ndio tumeshika uchumi wa mkoa wetu wa Dar es Salaam lakini na nchi kwa ujumla, wananchi wanaamka saa 10, saa 9 wanaenda kujishughulisha na shughuli mbalimbali. Wengine hawapati hata muda wa kuangalia televisheni, hata kusikiliza radio. Kwa hiyo niwaombe nyinyi ambao mmepata fursa ya kufika hapa, tunapotoka hapa baada ya kupata hii huduma, tukapeleke taarifa kwa wale wenzetu ambao hawajapata hizi taarifa, ili nao waweze kupata hii huduma inayotolewa hapa. Umemsikia Dr. Maro wakati anaeleza hapa kwamba wenzetu walitoa dawa jana za zaidi ya milioni 15 na wanatoa dawa hizi bure. Na mimi wakati ninajongea hapa niliwaambia na wenzangu kwamba sisi isiwe tu kwamba na sisi tunafungua, na sisi inabidi tupite tucheki. Maana unaweza ukakuta wakati mwingine hata muda wa kwenda kucheki hauna kutokana na majukumu ambayo tunakutana nayo. Lakini vivyo hivyo kwa wananchi, lakini tutenge warau kama nyinyi mlivyofanya na wengine wote wanaofanya shughuli, tutenge warau dakika chache, tutumie hii fursa adhimu tuliyoipata, kwa sababu nimeelezwa pia kwamba kwa wenzetu wa JKI lakini Ocean Road pamoja na Moi utapimwa hapa. Wakati mwingine unaweza ukaandikiwa ukapewa referral ya kwenda kule hospitali. Kutakuwa na opportunity kwa hatua ya kwanza kwa wale ambao mtapata referral. Ukienda kule, maana yake kuna huduma utazipata bure. Maana yake hii ni fursa adimu sana. Ni wasihi sana tuitumie vizuri, tuhakikishe kwamba tunafanya check up kwa kadri inavyowezekana. Lakini ni vizuri sasa, kwa sababu hapa tunayo mabanda mengi. Najua ulivyoamka kuna kitu umetoka nacho kwamba cha kwanza ambacho natakiwa nianze nacho ni hiki. Usije ukawa unataka kwenda kila sehemu najikuta sasa muda unaenda unaenda hupati huduma. Nenda mahala pa kwanza ambapo tangu umeamka asubuhi wakati unakuja hapa, usije ukafika hapo ukakutana mwenzako, mimi naanzia mahali hapo, na wewe ukabadilisha mawazo. Anza na kila ambacho wakati mwingine unajua tayari kinakusumbua.